Uzima, sikia, ilitakiwa wengine wafe mwaka juzi kwenye corona hapo, ilitakiwa wengine mfe mwaka jana kwenye corona hapo, wengine tulitakiwa tukate moto kwenye Omicron hapa, lakini Bwana akatuwezesha na kutupa nguvu za kusurvive katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulifika sehemu tukawa tunapumua, tunahangaika, lakini tukasurvive siku 14, 21. Leo ni wazima katika jina la Yesu, si kwa nguvu zetu, si kwa mawazo yetu, sio kwa akili zetu, lakini Bwana ndiye aliyetupa nguvu na uwezo wa kuwepo mpaka leo katika jina la Yesu Kristo. Yako mambo mengi yamepita, yako matatizo mengi yamepita, tulitakiwa tuzame toka mwaka juzi kule nyuma, lakini Bwana akatupa nguvu. Leo tupo katika jina la Yesu. Kama Bwana alitutetea mwaka juzi, mwaka jana, hata mwaka huu atatutetea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu anasema yuko pamoja na sisi. What's wrong with you? Ni swali la kujiuliza. Unajua wakati mwingine unapotafakari muda, jaribu kureflect kule unakotoka. Hello? Jaribu kureflect kule unakotoka. Na anasema kwamba utampiga, anasema niko pamoja naye kwa sababu iko hivi. Kila mtu ana vita yake. Na nilifundisha siku ya Ijumaa, na katika kila vita Mungu ndiye anayeamua kukupa siri za kupambana kwenye hiyo vita. You need to know this. Nahitaji kulifahamu hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wana vita za familia, wengine wana vita za hofu, wengine wana vita za labda za ubachela. Hiyo nayo ni vita. Wengine wana vita za kuwa waaminifu, wengine wana mateso kazini, wengine wana mapepo, wengine wana majini, wengine ni manyanyaso. Kila mtu ana mavita yake, ana mapambano yake, ana shida zake. Lakini Mungu anasema kwamba katika vita yako hiyo mimi nitakayekupa nguvu na uwezo wa kuvipigana, maana mimi niko pamoja. Kimsingi Mungu aliponiita hata kwenye huduma hii, sikuamini kama ningeweza kuwa na mahubiri ya kila siku. Nakumbuka hubiri langu la kwanza sikumaliza hata dakika moja. Sikuwahi baba, kwa sijui mwenzangu ulianzaje, lakini siku nimepewa kwanza, nilipoambiwa kwamba utahubiri na babangu mzazi kwa mara ya kwanza, alinipa miezi miwili kabla. Baba, nilitafuta mahubiri na mahubiri mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna kuipata hubiri. Alafu naona majitu Jumapili yanainuka tu, nikisukuma tu kidogo ngoma inaondoka katika jina la Yesu. Mimi hapa nawaza hapa, labda nikakopi ndio kapige hii. Nasikiliza kwenye redio labda wapi. Inaweza ukaipata kama leo, kesho ukijaribu inakataa tena. Unaikaa nayo siku tatu nne hivi, ikifika Jumapili ukaipiga inakataa. Nikamwambia mzee, siko vizuri kidogo, na maombi msogeza mbele kidogo. Mzee naye kwa sababu ananitengeneza akasema haina shida. Kwa kimsingi mimi sikuwa na utaalamu wote, nguvu yoyote. Hata kwenye huu utumishi mimi sikuwa tayari kutumika, kwa sababu babangu nilikuwa namuona anavyoteseka. Baba ni mlemavu, lakini pamoja na mguu wake mbovu inabidi afuate mkaa kwa baiskeli. Kwa hiyo sikuwa entertained kabisa na kazi hii ya Mungu. Lakini Mungu akasema nimekuita kuwa mchungaji, na mimi ndio nitakupa uwezo na nguvu za kutumika. Leo niko nguvu ya neno katika jina la Yesu. Si kwa sababu ni mzuri sana, sio kwa sababu na uwezo, lakini ambacho nimejifunza, Bwana huwaita wasiostahili apate kuwastahilisha katika jina la Yesu. Unajiona kama hauwezi, lakini Bwana ndiye atakayekuwezesha katika jina la Yesu. Unajiona kama umekata tamaa, lakini Mungu ndiye atakayekutia nguvu katika jina la Yesu. Haya yote nayoona leo, wakati mwingine yakuwepo akilini, lakini Mungu akaniinulia watu, akawainua ninyi. Tunapokaa tunayajenga, Bwana anatengeneza jambo katikati yetu. Sikia nikueleze, Mungu ndiye anayetupa nguvu na uwezo wa kufanya haya tunayoyafanya. Haijalishi unapita kwenye vita gani, haijalishi unapita kwenye shida gani, yuko Mungu mwenye uwezo na nguvu zake atakuachilia wewe upate kushinda katika jina la Yesu. Usijidharau, ondoa sababu, tambua yuko Mungu.
Ndicho Mungu anachokisema. Anamwambia sikia, mimi nakuona wewe unaweza. Nakuona wewe unaweza. Nakuona wewe unaweza. Nilikuwa namuona kijana wangu nani huyo? Sawa. Hajui kupiga kibodi kila siku. Kila, lakini sasa hivi ndio kimbilio la ngome ya neno. Unaweza. Wewe ni nani? Sasa mtu anakusoka akaja kuimba tu kidogo. Nini? Natengeneza sauti. Jamani, kama kutengeneza sauti mpaka ugonge kifua hivyo mwaka tutamaliza kweli? Hello. Fanya kwa sehemu yako. Si kwa nguvu zetu na kwa akili zetu. Si kama unielewa. Unaelewa mtu wa Mungu? Kata tamaa. Mtu mtoto atakuomba hawezi. Anza kidogo kidogo. Bwana anakuona kuna utumishi mkubwa ndani yako. Kabisa. Maisha ni maamuzi. Hello. Hata kama utasema nitasaidiwa mpaka lini? Kuna wakati unatakiwa ufike tu utembee. Utembee. Na ili uweze kutembea lazima ujue kwamba naye Mungu anaweza kunipa nini? Nguvu katika ile ninayopitia.